Ukiangalia Andy Boyeli alikuwa kwenye mikimbio na mbele ya Andy nani, pembeni ya Andy Boyeli palikuwa kuna beki yule wa Lion Sport, lakini Pacome alikadiria urefu wa mguu wa yule beki akaupima sentimita, si ndio? Akagawa distance ya umbali aliyopo, akajua apige mpira kwa velocity gani. Ile velocity ukigawa kwa gravity unapata mwendo ule mpira. Kwa hiyo lazima kwanza uwe na akili. Ndio maana nikwambia Pacome ana akili kwa sababu aligawanya. Ushaelewa? Alafu akazidisha kwa hatua za Andy Boyeli. Alivyozidisha kwa hatua za Andy Boyeli akapata distance ya urefu wa mguu wa beki, kimo cha Andy Boyeli na upige wapi. Kwa ule mpira kama hujui mahesabu, pass kama hilo sikupiga. Na ndio maana nakwambia Pacome anasaidia kupandisha ligi yetu numbers. Ukiwa na mchezaji kama Pacome mwenye akili kama ile, lazima angalia aina ya goli alilopiga, alilofunga. Andy Boyeli kalisivu mpira kamwekea Pacome. Pacome kabla ya kupiga alipiga hatua yenye urefu wa sentimita 5. Akapiga hatua nyingine ndefu zaidi kutengeneza energy ya mwili. Ile energy iconvert nguvu kutoka kwenye ubongo uje kwenye mguu, upige mpira wenye vertical range. Leo utaongea kisomi utanisamee. Inaitwa vertical range, ni aina ya mpira ambao unatoka chini unaenda vertical. Ule sio straight, ile ni vertical. Akamchungulia golikipa akafunga. Kwa wale wachezaji kuwa nao kwenye ligi ya Tanzania inabidi tujivunie na tuwashukuru sana Yanga kwa jitihada walioifanya kumbakisha ule mchezaji.
Yanga ulivyoitazama kwanza baada ya mechi hiyo sasa, mashabiki wa Simba waliinuka kusema kwamba wamecheza na timu gani? Ni kweli kwa mtazamo wako Yanga wanahitaji kufanya kupata chemistry baada katika namna ulivyoitazama tu kwanza wewe mwenyewe?
Unajua iko hivi, ngoja nikusaidie kitu, sawa? Young Africans kwa hatua aliofikia. Young Africans kwa hatua aliofikia hahitaji chemistry wala hahitaji muda. Young Africans hatua aliofikia anahitaji nafasi tu. Swala la muda mwachie marefa, ndo ana kazi hiyo. Chemistry, wewe msajili mchezaji anayetambua majukumu yake, hahitaji chemistry. Unamwona Ecua Celestini, game ya kwanza angalia kiwango alichokionyesha. Unakuja kugundua kwamba Yanga hahitaji vitu vingi sana kwenye kuandaa timu yake. Kwa hiyo niwapongeze ndugu zangu watani kwa kikosi bora walichofanya, walichokiandaa. Basi
Walisema kwamba ile mchezaji Chikola yule watakuwa wamepigwa, lakini kwa namna ulivyomtazama jana ni kweli Young Africans wamepigwa?
Hakuna usajili ambao Yanga atakaofanya wewe utoke ubeze, utakuwa na matatizo yako binafsi. Yaani usajili Yanga aliofanya ni bora. Hebu angalia ile mechi ya Lion Sport na Yanga. Ile mechi ni ya kwanza. Sio, unanielewa? Wale wachezaji wako ugenini. Ile full house ni mashabiki wa Lion Sport. Sio, unanielewa? Ile pale ni kama siku ya mwananchi, ni kama Simba Day. Kumfunga mtu kwenye siku yake na mashabiki wake ina maana umemzidi uwezo. Lion Sport kule Rwanda ameshika nafasi ya pili, APR wa kwanza, Lion Sport wa pili. Lion Sport angekuwa Bongo ni kama Simba tu.